Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe.
CCM oye! Kama mbwai, kama noma, kama ubaya. Silinde oye! Silinde agombei. Nasikia jana walikuja kuanza kumlopokea maneno hapa, yeye agombee. Ndugu mwenyekiti, ninaomba niangalie pa kusimama. Ndugu mwenyekiti, mimi nimekuja moja kuwasalimia na mimi watu wa Majengo, lakini nimepata taarifa halali. Mheshimiwa Silinde, juzi ulinikataza ukaniambia hawa watu nisiwalopokee maneno makali, lakini wao na mimi nikakuomba waambie na wao wawe na adabu, lakini sasa naomba nikuthibitishie adabu hawana. Jana walikuwepo hapa, acha waniseme, na jana nimesema. Wananiambia mimi na wao tunapambana nao sana. Ninaomba niwaambieni, Melimeli anatusema kila anapokamata maiki. Mimi siwezi kuongea na hawa shoga. Wao wakumbuke mimi ninawasema kwa sababu hawana adabu na hawana nidhamu. Wakristo wote mnapoingia kanisani, ili sala zenu zikamilike, cha kwanza mnamlani shetani, mnamkanyaga shetani. Waislamu wote wanapoenda msikitini kusali, ili sala zao zikamilike, wanaanza na maneno ya audhu billahi minashaitani rajim, wanamkanyaga shetani. Na mimi Melimeli, ili hotuba yangu ikamilike, lazima nianze na mashetani wangu hawa. Hawa ndio mashetani wa CCM. CCM oye! Leo ni siku ambayo tuna wanadi wenye viti wetu wa mitaa. Wananchi, naomba mnielewe, mitaa hii wenye viti hawa ni watu muhimu sana katika maendeleo ya mitaa yetu. Lazima tuwapeleke watu ambao tuliojiridhisha. Tunazungumza na watumishi wa Mungu wamekaa pale, na ndio wagombea tuliowaleta. Sisi hatujaleta wagombea walalahoi, hatujaleta wagombea wapaparazi, hatujaleta wagombea wa kuokota okota kama walivyookota wao. Sisi hatutookota wagombea. Majengo oye! Wanatukana, wanamzungumzia Silinde jana. Ninaomba niwaambieni leo, CCM inatangaza hadharani, Silinde ni mgombea wa kudumu mpaka kufa kwake kwenye ubunge. Wa kumshinda hayupo, wa kumshinda kama dawa na sisi tunazo, kama maombi na sisi tunaomba. Kwa hiyo swala la Silinde waliache pembeni, wanaendelea kupambana na Mungu. Ukipambana na Silinde umepambana na Mungu. Hawa watu vipi? Mimi naomba niwaambie, huu ni mkutano kama watatu, tunaenda kumalizia mkutano wa mwisho. Mimi ninaomba niwaambie ndugu zangu watu wa Chadema, Chadema imekufa Tunduma. Nyinyi mnahangaika na nini? Chadema imekufa. Mtu yeyote ukiwaona anakaribia kufa, huwa wanaanza na kugombana ndani na ndugu zake. Leo Lissu na Mbowe kazi walionayo ni kugombana kati ya wao wawili, wanaendelea kushabikia ushoga. Ushoga ni kitu gani ndani ya nchi yetu? Wanamtangazia mama ameua ushoga. Ni kweli mama yangu Samia ameua ushoga. Sasa wao wanaendelea kupambana na ushoga. Lissu anasema ninaonewa, ila siwezi kumzungumzia Lissu kwa sababu akili zake na shaka zile risasi ziliondoa na akili. Kwa hiyo yule sina muda naye. CCM oye! Kwa sababu nitaonekana na mimi nimechanganyikiwa nikizungumza habari. Lissu hana akili, amemwambia Mbowe hadharani kama tunashabikia Chini, alafu wewe unasimama unasema na mimi Chadema. Unataka utongozwe brother? CCM oye! Wanawaweka watu barabarani, wanaambiwa andamaneni tuwaone mashoga walioko Tunduma. Wewe kijana mwenzangu unaandamana na wewe unaitwa shoga, unakubali. CCM oye! Nendeni mkawaangalie sana wanaoongozaga maandamano. Sisi tuko kwenye uchaguzi, tunaomba kula. Tunayo mengi ya kuweza kuzungumza, tunayo mengi ya kuweza kusema. Hatutozungumza habari ambazo wanatuchokoza wao. Sasa wametuchokoza, tutakufa nao. Ninaambiwa hapa Tunduma wapo watu wanaomzungumzia Silinde na kusema sisi wamewekwa ndani ya viongozi wao, wanataka ubunge. Hatuna mashaka, niko tayari na mimi kuwapa ubunge wa mashoga, ila sio ubunge wa serikali kuwatumikia wananchi. Yeye aende akaombe ushoga. CCM oye! Ila waambieni tunawakaribisha kwenye chama bora cha siasa nchini hiki CCM. Mimi ninaomba niwaambieni, tuna mikutano mingine mingi, ila tunafunga mikutano tarehe 26. Nitasema nao na tutawaambia ukweli, unafiki walionao ndani ya vyama vyao wameisha kwisha. Wewe unaanza kupambana na kuitangaza kwamba wewe bado uko Chadema. Mwenye nembo yoyote anayevaa nembo ya Chadema yoyote, muangalieni vizuri, kama sio shoga basi yule atakuwa na tabia zile za wanawake. Wanafanyaje? Mimi sisemi, mmesema nyie. CCM oye! Hatutokaa nao, hatutozungumza nao, kwa sababu wanataka kuigeuza Tunduma ibadilike iwe Sodoma na Gomora. Hapa hawatoipata. Hapa Tunduma yote ni sisi. Silinde, ni kushukuru baada ya kuingiza kanuni ya kusema Chadema inaingiza kanuni namba 7 ya ushoga. Nikushukuru kaka yangu, ulipopishana nao kwenye kikao cha kamati kuu, ukawaambia kama ni swala hili la kumnadi Mungu, kugombana na Mungu sitaki, narudi CCM. Brother, ukarudi CCM, kina Msigwa wote wamerudi. Nikushukuru, umewaacha mashoga na ushoga wao. Brother Silinde, mimi nikukaribishe sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.